Na watu vizuri. Bwana asifiwe. Mwambie unataka kujenga mahusiano kimkakati na watu. Kwa sababu wale watu ambao wanakuja katika maisha yako, they are here. Wako hapa. Kuna wengine hapa watakuwa ni mawaziri, wengine wanakuja kuwa viongozi, wengine wachungaji hapa hapa, wengine wanakuja kuna maaskofu mimi nawaona.
Amen.
Sasa hao watu ambao unawatafuta katika maisha yako wako mahali hapa. Haukutani na mtu kwa bahati mbaya. Ila Mungu anakutanisha na watu mapema hata kabla hawa watu hawafanani. Kwa hiyo ukutana na mtu ishi naye vizuri. Ukiweza kumsaidia mtu msaidie, ukiweza kumsaidia mtu wema mtendee. Usiishi na watu kwa shari. Sio serious sana kugombana na watu. Salimia watu mahali fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kile kitabu cha Isaya 43 kama sikosei mstari wa 4 anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu, nimekupa watu kwa ajili yako. So ukiwa unasema umekuwa wa thamani wa kuheshimiwa machoni pangu, nimekupa watu kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu akiona kwamba wewe ni mtu wa thamani, anakupa watu. Sio kwamba anakupa fedha, anakupa nini? Anakupa watu. Na akishakupa